La pili ni jambo gani linalokufanya wewe Shafi ushangae mtu wa Dar kupata habari zako au mtu wa Dar kupata habari za Mwanza, mpaka inafikia hatua unadai kwamba yeye mtu wa Dar ndiye muhusika wa hilo tukio, hali ya kuwa wewe uko Mwanza unapata habari za Dar es Salaam? Hivyo ushangae hilo eh? Hapo si mmeelewa jamani eh? Yaani Shafi anashangaa ili jambo kufika Dar, anashangaa hali ya kuwa yeye yuko Mwanza anapata taarifa za Dar. Afu sio Mwanza tu kupata taarifa za Dar, anafikia hatua anapata taarifa mpaka za Saudi Arabia. Yaani unavuka nchi ngapi mpaka ufike Saudia alafu unapata habari kule. Sambuse ushangae habari imetokea, jambo limetokea Mwanza, mtu wa Dar asipate taarifa. Alafu hapa mjini wewe taarifa kama hizo watu kupata ni rahisi tu mno. Hapa ni mjini town. Alafu pia huyo mtu wa Dar kuwa ndio wa kwanza kutoa hii taarifa kwenye magrupu haina maana kwamba yeye ndio wa kwanza kupata hiyo habari. Sawa? Yaani kutoa taarifa kwenye magrupu ni jambo lingine na kuwa wa kwanza kupata habari ni jambo lingine. Si ndio hivyo? Hapo itakiwa wewe ujiulize mwenyewe kwamba wakati unapigwa ulikuwepo wewe, mdogo wako na bodaboda wawili, ukapigwa ukatandikwa. Sasa jiulize, katika nyinyi wanne nani katoa hiyo taarifa? Na je, ina maana hapo tulipopigwa mtaani kuna watu hapakuwa na watu? Kwamba mlikuwepo nyinyi kama nyinyi tu, wakakupiga afu wakaondoka? Kwani ulipigwa chumbani? Ulipigwa chumbani? Taarifa ya kupigwa mmetoa wenyewe, mmesambaza wenyewe kwa mujibu wa haya maelezo. Kwa mujibu wa haya maelezo, taarifa ya kupigwa mmetoa nyinyi wenyewe, kwa sababu hawajashuhudia isipokuwa wewe, mdogo wako na bodaboda wawili. Sasa nyinyi ndio mmetoa hiyo taarifa. Kwanza kuwashukia watu wengine na kuwatuhumu wapi na wapi. Wa ila fahamu kwamba ulipopigwa hapo ni mtaani. Alafu kama unamfahamu aliyekupiga kwamba ni fulani, mahakama si hapo jamani. Hivi kweli unadhulumiwa, unapigwa na ushahidi unao kwamba alinipiga ni fulani, nenda mahakamani. Sio unakaa tu kanipiga fulani na fulani, unaweka majlisi zaidi ya 8, fulani na fulani na fulani na fulani. Nenda mahakamani. Ila mimi najua kwamba wewe waliokupiga unawajua na hauwezi kuwapeleka mahakamani, unageuza kibao tu. Wewe unawajua, sababu kama kweli, nenda mahakamani kafungue mashtaka kama nimepigwa na fulani na fulani na fulani. Tatu, kiuadilifu ndugu zangu, huyo ndugu aliyesambaza hizo taarifa katika magrupu ilitakiwa aitwe, ahojiwe, aulizwe kwamba hizi habari wewe umezipata wapi? Hizi habari ambazo wazieneza umepata wapi? Yaani badala ya kumnasibishia hilo jambo moja kwa moja kwamba yeye ndo amehusika, kwanza itakiwa umuite, umuulize, wasambaza hizo taarifa umezipata wapi? Huu ndio uadilifu. Lakini kumnasibishia moja kwa moja yeye ndo amehusika 100 kwa 100, ni mtihani. Kusambaza taarifa ni kitu kingine, na mtu kuhusika katika jambo ni kitu kingine, na mtu kupata habari, kuwa kwanza kupata habari ni jambo lingine tofauti kabisa. Lakini wewe umeanza kumtupia jalima, ukaanza kumuita kwamba ni gaidi, sijui yani majina yote mabaya unaanza kumuita gaidi, sijui muhuni, chokoraa, panyarodi, mara sio yeye. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Fanya uadilifu we kijana, usiendekeze hizo chuki ulizokuwa nazo katika roho yako, katika nafsi yako, usiziendekeze, zitakuangamiza. Haya, jambo la nne, Niulize kitu, mashehe wanahusikaje katika hiyo taarifa? Hiyo taarifa ambayo imesambazwa kwenye magrupu, mashehe wao wanahusika vipi? Kwa sababu mashehe wa Umar bin Khattabi hawamjui huyo ndugu aliyesambaza hizo taarifa, na wala sio katika wanafunzi wao, bali ni kijana tu wa kisalafi ambaye yeye amechukizwa na vitendo vichafu, vitendo vya hovyo, vya kihuni anavyofanya huyo Shafi. Sawa, akaamua kusambaza taarifa. Alafu pia hakuna ulazima eti kwamba ukimtetea mtu ni lazima muwe mnajuana. Hakuna ulazima huo, na hilo sharti halipo. Eti kwa kuwa anamtetea daktari basi ni kijana wake au mwanafunzi wake. Huo ulazima haupo, Shafi, ulazima huo haupo. Unapoona Muislamu mwenzako anadhulumiwa, utamtetea tu, hata kama haumjui utamtetea tu. Kwani mara ngapi sisi tunawatetea wanazuoni na wala hatuwajui, lakini tunawatetea, wala hatuna ukaribu nao hao wanazuoni zaidi ya kusoma vitabu vyao, sawa, na kusikiliza darasa zao, basi hilo tu. Kwa hiyo usiwadhulumu mashekhe wewe Shafi, mcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndugu ambaye amesambaza hizo taarifa, mashekhe wala hawamjui, ni mtu mmoja tu mwenye ihsani zake ndio amesambaza taarifa za wewe kudundwa, kupigwa. Kama umeishiwa hoja, bora ukae kimya bwana, bora unyamaze. Yaani huyu Shafi anakufikia, itafikia hatua nyumbani kwake katika umeme siku mbili mfululizo, anasema unaona hao mashehe Omar hao wameongea TANESCO, wamekata umeme kwangu, wamekata umeme kwangu. Huku wapi unakwenda? Mbona majumba yote haya yanawaka, nyumba yangu tu ndo haiwaki. Ndo atafikia huko. Kumbe inawezekana ile main switch ile imejizima, sawa, ndo anakofikia huyo Shafi. Huu ni mtihani. Naam. Shubha ya pili ambayo Shafi amekuja nayo, Shafi anasema grupu ambalo ilisambaza habari hii kabla ya masiku machache nyuma, waliwatoa katika grupu hilo watu wanaomuunga mkono Shafi ili wapate kupanga mipango yao michafu. Shafi anasema hivi. Sasa katika haya maneno yake machafu na majibu mimi nitamjibu hapa. Moja, kuna mafungamano gani kati ya kutolewa hao wafuasi wako kwenye hilo group na wewe kupigwa na kuchapwa na kudundwa? Kuna mafungamano gani hapa baina ya kutolewa watu wako kwenye grupu na wewe kupigwa na kudundwa? Hapa mafungamano yake yako wapi? Kwani mara ngapi tunawatoa wale watu wenye utovu wa nidhamu? Tunapoona huyu ana utovu wa nidhamu, tunamtoa kwenye grupu letu. Tukiona watu kama hawa wenye utovu wa nidhamu, tunawatoa kwenye magrupu yetu. Kwani mara ngapi tunafanya hivi? Mara ngapi tunafanya? Alafu pia sio lazima ubaki kwenye grupu. Kama hakutaki sio anakutoa. Unaang'ania kwenye magrupu yako mengi. Magrupu yako mengi, nenda kwenye magrupu mengine. Umetolewa huko, nenda sehemu nyingine. Waila anzisha grupu lako, jiweke admini wewe, jiweke admini na watu wako, kweni maadmini. Khas. Kwani kwa tatizo? Wewe kama grupu umeona as-Saudiyatu fi qulubina, umelipenda afu umetolewa au watu wako wametolewa, umeumia, wewe andika as-Saudiyatu fi ajsamina, andika kama kule kuna Saudiyatu fi qulubina, na sisi hapa Ibn Ma'in tunaandisha la kwetu as-Saudiyatu fi ajsamina.
Andika, unazuiliwa. Alafu pia kwani anapotolewa mtu kwenye grupu lengo ni kumpangia nini? Kumpangia mbinu chafu? Naam, lengo ni kumpangia mbinu chafu. Mbona hujielewi wewe? Mbona nyinyi kwenye magrupu yenu mnawatoa watu? Kwani wangapi kwenye magrupu yenu mmewatoa nyinyi? Na tunayajua hayo magrupu na tunawajua hao watu nyinyi ambao mmewatoa kwenye hayo magrupu. Wangapi? Au huwa ndo tabia yenu, mkiwatoa watu ndo mnawapangia mbinu chafu, mkaona kwamba madamu na nyinyi mmetolewa basi itakuwa na wale wanaotoa nyinyi wana tabia mbaya kama tabia zenu. Tuambieni kama hiyo ndo michezo yenu, basi tufahamu kwamba kumbe mkimtoa mtu kwenye grupu mnampangia mbinu chafu. Tuambieni, kwa sababu idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununuhu. Hivi yani, ikiwa wewe matendo yako ni machafu, hata dhana zako pia zitakuwa chafu. Ikiwa wewe unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi utahisi kila mtu ndo tabia yake hiyo. Madamu wewe ni muongo, mzushi, unaotani mashekhe na maulama, basi unahisi kila mtu atakuwa na tabia kama ya kwako. Kalla, jambo halipo hivyo. Alafu pia kama kungekuwa kuna mbinu chafu kwenye hilo grupu, basi vibaraka wako wangekupigia hata screenshot ile, wangekupigia kwa kutumia, au vibaraka wako wangekutumia. Hao watu wako, vibaraka wako, kama wameweza kukutumia mijaledi ya message za watu wa grupu hilo ambalo wewe unasema wametolewa, ndo watashindwa kukutumia hizo mbinu chafu? Jamani, hizo mbinu chafu ambazo wao wamezipanga watashindwa kukutumia? Kama ulikuwa na uwezo kutumia zile mijaledi za message, sasa kwa nini wasikutumie zile mbinu chafu ambazo wanazipanga? Kwa hiyo usiwaaminishe masalafi uongo, kwa sababu hilo jambo kama kweli ingekuwepo, hao vibaraka wako wangekutumia hata nini screenshot angekutumia. Sawa, nyinyi mmetolewa kwenye magrupu au kwenye grupu kwa sababu ya utovu wenu wa nidhamu, kwa sababu adabu zenu ni mbaya, badilikeni. Alafu na hapa wewe Shafi kwa kusema kwamba masalafi wanapanga njama chafu zidi yako, hizi ni tuhuma. Ushawatuhumu masalafi tayari. Na miongoni mwa alama za watu wa bid'a ni kuwasema vibaya ahlul athari. Huu ni mtihani. Unajua kuna baadhi ya watu lau kama wangekuwa wanyama basi najisi zao zingemzidi mbwa. Mbwa si mara saba tunaosha, wao tungeosha zaidi ya mara saba lau kama ingekuwa wanyama hao watu. Waliyadhu billah. Jambo la pili, kwani kuna ulazima wafuasi wako wapatikane kwenye magrupu yetu, wawepo kwenye magrupu yetu? Wewe si ndio yule ambaye uliwanasihi watu wako watoke kwenye magrupu yetu? Sio wewe? Sio wewe uliwanasihi kwamba watoke kwenye magrupu ambayo yani anaruhusiwa kila mtu kuandika jambo? Si ndio wewe? Au umesahau nikukumbushe? Wewe uliwanasihi wanafunzi wako katika taaliki ya muhadhara ambao aliufanya ndugu yako Luqman Mahdi. Wa muhadhara ulifanyika tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2024. Au umeshasahau tayari? Sasa kama wewe umesahau, sisi tunakukumbusha. Wewe mwenyewe ulinasihi watu wako watoke kwenye magrupu yetu. Wewe uliwanasihi watu wako. Sasa kwa tatizo gani? Alafu akitolewa ndo kalalamika, ametolewa ili wapange mbinu chafu. Huyu mtu hata haya hana. Yaani mishipa ya aibu imekatika kabisa huyu mtu. Kwa sababu ninachokijua, madamu wewe uliwanasihi wanafunzi wako watoke kwenye hayo magrupu, wewe itakiwa ushukuru. Ushukuru kabisa, kwa sababu wamewasaidia vijana wako kufanyia kazi na saha zako, wamewatoa vijana wako. Manake nini? Atakuwa sema alhamdulillah, huwashukuru wale watu, si ndio hivyo? Vijana wako walikuwa wana utovu wa nidhamu, umewanasihi Hawajanasihika. Wale watu wakawatoa vijana wako kwenye magrupu. Wewe shukuru, sema alhamdulillah, mmesaidia vijana wangu kufanyia kazi nini nasaha zangu. Maadhalika kuna wengine wamebakia katika hilo grupu, kwa inabidi ututajie majina yao ili tuwatoe. Wapo waliobakia katika vijana wako kwenye hilo grupu, kwa hiyo tutajie majina yao tuwatoe. Au unaogopa kwamba ukitaja majina tukiwatoa utakosa ule udaku na umbea, kwa sababu wewe ni mzee wa udaku na umbea umbea. Kwa tukiwatoa vijana wako waliobakia utakosa mambo hayo eh? Kwa sababu katika umbea Shafi haujambo kabisa katika hilo. Yaani uko vizuri kwenye umbea tu. Shafi uko vizuri. Achana na hizo sifa za umbea. Achana na umbea Shafi. Inna rujulata fi dhukuri kamalun. Achana na umbea Shafi. Maana sauti tano takriban zote kazi yako ni kujibu comment za watu tu katika magrupu. Grupu hili wamekomenti hivi umejibu. Hili status ya mtu ameweka hivi umejibu. Huku amesema hivi. Yani sauti zako karibia, yani sauti karibia tano, kazi yako ni kujibu comment za watu tu, comment za watu tu. Huo ni mtihani. Huo ni mtihani shekhi. Yaani sauti mzima wewe unahangaika na Chinga mzee wa Mwanza, Chinga mzee wa Mwanza. Yaani unahangaika nao tu. He, huyo ndo shekhe huyo. Sauti zake zote ni sauti za kujibu comment za watu. Utasikia kisha kuna kijana hapa namba yake ni 065 sasa akajibu hivi akacomment hapa kija huyu, kisha mwingine akaja namba yake ni 0745 akaja akajibu hivi. Kuna mwingine hapa pembeni yake akaja akacomment, mwingine akacheka kisha Sasa huo muhadhara yani ni kitu gani? Ndio nasema huyu mtu mjinga jamani. Sauti yote yani sauti mzima anahangaika na comment za watu tu. Mara kamtaja Chinga, mara mzee wa Mwanza, Chinga, mara mzee wa Mwanza. Haya jamani. Alafu angalia hivi kwa mtu wa ajabu huyu. Comment za watu anajibu. Mambo ya msingi anayakimbia. Kwa madai kwamba yeye hamjibu yoyote isipokuwa daktari tu. Wewe Shafi na mambo kweli yani. Comment za watu unajibu. Unakaa, kuna mmoja aka comment hapa namba yake 0789, aka comment akaandika hivi. Mambo ya msingi unayakimbia. Jibu hoja za msingi, unasema wewe humjibu isipokuwa daktari tu. He? Maajabu haya jamani. Haya ni maajabu mno. Jambo la tatu, Shafi anadai kuwa lile grupu la Saudia fi qulubina limeanzishwa kwa ajili ya kuwatetea mashekhi wa Umar ibn al-Khattabi, na huu ni uongo. Uongo kabisa. Yaani huu ni uongo wenye pembe 10. Huu ni uongo kabisa. Kwa sababu hilo grupu, ndugu zangu, lilikuwepo hata kabla ya kadhia ya Jai. Bali yeye mwenyewe Shafi amethibitisha kuwa hilo grupu la Saudia fi qulubina lilikuwepo. Bali yeye mwenyewe Shafi amethibitisha kuwa hilo grupu lilikuwepo tangu kipindi kile cha fitna Morogoro. Sasa anashangaa iweje hilo grupu aseme kwamba limeundwa kwa ajili ya kuwatetea mashekhi wa Umar bin Khattab. Usimtihani jamani, acha uongo, acha uongo wewe. Na kwa taarifa yako, hilo grupu mashekhi wa Umar bin Khattab hawapo. Waambia hao wanaokupa umbea na udaku wathibitishe bwana, mashekhi wa Umar bin Khattab hawa hapa, waambie, na tunajua hawapo hao mashekhe. Yaani Shafi ni muongo sana, tena sana, na wala huoni aibu kwenye kuongopa, yaani hauna haya kabisa yani. Pia jambo la nne, katika hilo grupu As-Saudiyatu fi qulubina kuna mashekhe wa kisalafi ambao ni wengi tu. Alhamdulillah, mashekhe wapo wengi tu wa kisalafi. Mule kuna Shekhe Abu Musa Kiza, kuna Shekhe Abu Ayman Ash-Shirazi, kuna Abu Samaki, kuna Shekhe Abdul Karim Urasa, kuna Shekhe Muhammad Mafuta na wengineo. Kwa labda uniambie hawa mashekhe hawa ndio waliopanga mbinu zile kupigwa? Kwa sababu hao wamo katika hilo grupu. Je, hao ndio wamepanga mbinu zile kupigwa?
Ndio maana niseme Shafi ni mjinga. Kwa hiyo tuambie, hawa ndio waliopanga mbinu za wewe Shafi kupigwa? Na hawa ndio mashekhe wa fitna? Tuambie. Kwa sababu umesema hilo ni grupu la fitna. Meno yako mwenyewe unasema ni grupu la fitna. Sasa tuambie sasa. Unasema ni grupu la fitna, limekunywa fitna za Daktari Khamisi Imam. Kwa hiyo sasa waambie watu au tuambie hao mashekhe waliokuwepo katika hilo grupu ndio vibaraka wa Sheikh wa Daktari Khamisi Imam. Hao mashekhe ndio vibaraka wake. Mbona hujielewi wewe? Wewe mbona hujielewi kwamba hao mashekhe walikuwa wanaona zile mbinu chafu ambazo zinapangwa dhidi yako za kupigwa, alafu wao wanakalia kimya, sio? Yaani katika mashekhe Shafi utabaki wewe na yule ndugu yako wa pale mji Kasolo Bahari, na wale waliokuzunguka zunguka wale wanaokupampu pampu wale. Sababu kuna baadhi ya watu wanaongea sana, wachonganishi wachonganishi chonganishi, ndio anakupa umbea. Utabaki wewe na ndugu yako hapo Morogoro hapo. Na ndio maana kila siku matangazo tutakuwa na nadwa sehemu fulani na sehemu fulani, na misikiti itakayotutaka, na misikiti itakayotutaka. Alafu pia yani wao wenyewe pia hawajiamini, mpaka wanasema na misikiti itakayokuwa tayari itakayotutaka. Yani wao wenyewe pia hawajiamini, wanajua kabisa sisi tumelichafua, tumelivurunga, hatutakiwi. Alafu pia Shafi, sio kwamba umewatuhumu wao mashehe tu, bali umewatuhumu masalafi karibia 171 umewatuhumu, ambao wao wapo katika hilo group au walikuwepo katika hilo group, kwamba wao ndio watu waliopanga mbinu chafu, na wao ndio watu wa fitna, na wao ndio vibaraka wa Daktari Khamisi Allah muhifadhi, na ndio watu wenye tabia za panyarodi. Allahu almusta'an. Hebu tazama namna walivyotuhumu makumi ya watu kwamba wao wamepanga mbinu chafu, wamepanga mbinu chafu dhidi yako, kwamba wao wamepanga uende ukapigwe. Hivyo huogopi kwenda kuulizwa mbele ya Allah wewe? Mbona una ujasiri sana? Halafu lingine jamani, grupu lina watu 171, zipangwe, yani zipangwe njama katika ile grupu, zipangwe nini? Njama chafu, afu isivuje jamani. Grupu lina watu 171, zipangwe njama chafu za kwenda kumdhuru Shafi, za kwenda kumpiga Shafi, alafu kweli zisivuje. Grupu watu 171 wapange njama chafu katika grupu lile, alafu zisivuje jamani. Subhanaka hadha buhtanun adhim. Kwa hakika ndugu zangu, Shafi ni msiba kama misiba mingine tu, bali Shafi huenda akawa ndio msiba mkubwa kuliko misiba mingine.